Unajisikiaje hapo mjukuu wangu?
Najisikia raha burudani.
Mkuu, nyama yake italiwa lini? Nyamaza.
Huyu nyama yake bado. Nyama ya huyu hailiwi sasa hivi. Huyu sasa hivi mateso tu.
Au basi
Hivi umemuelewa kweli?
Sasa wewe unamuelewaje?
kwa nini nimeshindwa kuongea? Kana kwamba nilienda kwa ajili ya kuongea ukweli nilioushuhudia. Kwa nini nimeshindwa kuongea? Kwa nini?
Jambo la heri tumeshazika. Saizi tungojee ndugu wamalize kikao ili tujue kinachoendelea. Kama kutakuwa kuna matanga sijui au kuna utaratibu mwingine, wakija wakitujulisha tutajua tusambaratike au la.
Pole sana.
Habari zenu? Poleni.
Sawa, tushapoa.
Vipi Shingo? Naweza nikaongea na Robi?
Ngoja nikuitie.
Asante. Robi, mambo?
Poa.
Samahani, tunaweza tukaongea?
Sawa.
Asante. Kwanza pole sana kwa msiba, Robi.
Asante.
Unajua Robi, mimi nimekumiss sana. Yaani nimeshindwa kuvumilia. Mimi nataka usiku wa leo tuwe wote.
Hivi unajielewa kweli wewe? Eh? Naamini ungekuwa na akili zako timamu usingekanyaga kutoka kwenu mpaka kuja nyumbani kwangu.
Sasa Robi, hapo nimekosea wapi kwamba nimekumiss?
Watu wote wanafahamu ukweli between mimi na wewe kitu gani kinaendelea. Sasa leo mimi ndio kwa mke wangu tumetoka kuzika leo, wewe unatoa miguu yako ngongora zako unakuja nyumbani kwangu.
Bwana, mimi nimekumiss, nataka usiku wa leo tuwe wote.
Umenimisi nini? Eh, umenimisi nini?
Aba, mimi nimekumiss.
Kiza nikwambie kitu kimoja. Unatakiwa ujitambue. Wewe sio mtoto mdogo, wewe ni mtu mzima. Jamii nzima huu inaelewa fika mahusiano yangu mimi na wewe.
Ona Robi, mimi nimekumiss sana.
Toka.
Sawa, lakini basi unipigie mpenzi wangu.
Bibi, ah, bibi kenda wapi? We bibi,
Ah, je, toka uwani. We bibi hata hujui yani. Yaani bibi mimi nimetoka hapa vizuri tu kwa upendo kabisa. Nimeenda kumuona mpenzi wangu, mimi siwezi kuishi bila yeye jamani.
Kwani kitu gani
Nimefika kule sasa kanifukuza.
tatizo mjukuu wangu? Una haraka. Mimi nimekwambia hivi, subiri kwanza hizi wiki mbili hizi.
Bibi mpaka lini tiwe? Siwezi kuishi bila Robi jamani.
Nimekwambiaje? Subiri kwanza, mimi yule nimtengeneze, nimpike, niweke jungu kubwa, nimpike yule mpaka apikike. Yule pale mimi nitamweka hapa.
Yaani mimi bibi Mungu nimeona alivyonitiliza hadi kanikimbiza kabisa. Nenda. Yaani inaniuma. Mimi nachoka jamani, hadi lini jamani?
Sikiliza mjukuu wangu, yule wa kwako, yule ni wa kwako. Subiri yule pale, mimi yule lazima nimtengeneze, nimweke hapa. Unanielewa? Yule ana shida kabisa, yule wa kwako.
Yaani mimi nataka nikipita tu bibi amekuja. Yaani kwa wakati mimi siwezi kuvumilia hii hali jamani, mpaka lini? Mimi nilikuwa sema wangu ile kitu.
Siacha.
Mimi naobia. Mimi bibi sitaki bana.
Nilikwambia mimi Robi, angalia dharau zako sasa hivi zinakuponza. Kila nilichokuwa nakwambia ulikuwa unapuuzia, yasingekukuta yote haya. Nilikwambia mimi nafanyiwa michezo mibaya. Hebu angalia yule mwanamke wako alichonifanya. Kweli mimi bibi wangu wa kunifanyia hivi? Robi, kwani usingefanya jambo mapema? Angalia kaka unavyopata shida, angalia unavyoteseka. Muone mwanangu anavyoteseka mimi. Kwa nini hujafanya jambo mapema? Kilikotokea mwanzo uteseke, ila bado hujachelewa. Naomba unisaidie, mimi nateseka. Naomba niokoe, niokoe nije nimlee mwanangu.
Sakunogo sehemu tuli na rangi na japan santo tondondo sekunogwe sehemu tuli na mairi na nyama.
Mama, unajisikiaje hapo mjukuu wangu? Najisikia raha burudani.
Mkuu, namakitaliwa lini?
Nyamaza. Huyu nyama yake bado, nyama ya huyu hailiwi sasa hivi. Huyu sasa hivi mateso tu. Yaani huyu mateso, namtesa namtesa namtesa, baadaye kabisa ndicho kifo chake kitakuwepo. Lakini sio sasa hivi, mwache mjukuu wangu ale raha.
Sikiliza.
Shida yetu kubwa ni huyu rafiki yangu amefiwa na mkewe, lakini kifo chake ni cha kutatanisha, kwa hiyo tumekuja kuangalia.
Sicheki na wowote, naulinda wangu moyo, niwekene viroboti, amchoki kunifollow. Upevu. Mmeviona mnanishangaa ninapocheka cheka eh? Ndio nilivyo, na kuna muda huwa nakatika hadi viuno, yani humu tu. Kifo cha mke wake yeye ndio alosababisha.
Kivipi mganga?
Haina haja kutoa maelekezo kwa sababu nina nia kuwasaidia. Cha kufanya, naomba uniletee nguo ya mwisho aliyovaa mke wako kipindi cha mauti wake. Na uniletee siku ya Jumanne kabla ya zana